Bana, ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii uchambuzi kuhusu Young Africans umekuwa ni mwingi. Juzi kwenye mchezo kati ya Yanga na KMC niliona baadhi ya wachambuzi wanasema wanapata ugumu kutofautisha kati ya Yanga hii ambayo iko chini ya kocha Pedro Goncalves na Yanga ile iliyopita ya Romain Folz ambaye ameondoka sio siku nyingi sana toka alivyoondoka hapa kwenye ardhi ya Tanzania, kwamba kuna ugumu kutofautisha namna timu inavyocheza. Lakini hawa Yanga tunaozungumza ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu hii ya NBC ya Tanzania bara, na sasa tunavyozungumza wako kileleni pale kwenye msimamo wa ligi wakiwa na point 10, wamekwisha cheza michezo minne, wao ndio wanaongoza. Lakini kuna shabiki wa Yanga mmoja alikuwa ananiambia miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu ni kwamba Yanga wamefikisha siku 368 leo tunavyozungumza bila kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo utatoa kwenye hizo siku, mwaka una siku ngapi? Utajumlisha hapo, Yanga hawajapoteza mchezo wote. Lakini lingine wao wanakwambia miongoni mwa historia kubwa alionayo Young Africans ni kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kufuzu hatua ya makundi mara tatu mfululizo, kwamba Simba Sports amekwisha fuzu mara nyingi, lakini hakuwahi kufuzu mara tatu mfululizo kama walivyofanya wao Young Africans. Wao wanasema hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinawapa jeuri. Sasa mimi niko na MZEE wa Saluti hapa, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu Simba yake, lakini nikasema nisimwache aondoke wakati sijamuuliza anaitazama wapi Yanga, performance yao ile Yanga ambayo wanasema sasa hivi kwamba Yanga inalinganishwa na Yanga yenyewe. Yanga ile ikitaka kulinganishwa inalinganishwa Yanga ile ya moto ya Miguel Gamondi ilikuwa inapiga mtu goli 7, 8, timu ikifungwa goli 3 wanasema bora sisi. Yanga ile mpaka kufika Yanga hii ambayo tunaiona sasa hivi performance yake ni kweli kabisa, hata mimi ukiniuliza bila kupepesa macho kwamba Yanga wameshuka, fomu yao imeshuka. Hilo lenyewe huo ni ukweli ambao usipingika. Sasa Yanga wako ligi ya mabingwa barani Afrika na wanakwenda kuanza tarehe 22. Wao wamechagua uwanja New Amaan Complex ambao uko visiwani Zanzibar dhidi ya FAR Rabat kutoka Morocco. Hawa FAR Rabat kwenye ligi yao wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 18, wamekwisha cheza michezo 8. Timu ya kwanza kwenye ligi kuu ya Morocco ni Wydad Casablanca ambayo ndani ina Hakim Ziyech ambaye amemsajili juzi na Stephane Aziz. Wa moto kweli Wydad, naona wanakusudia kurejea kwenye makali yao ya miaka iliyopita kwenye mpira wa Afrika. Kwenye ligi ya Morocco mpaka sasa wamecheza michezo 8, wako nafasi ya kwanza, wana pointi 20. Hawa FAR Rabat wako nafasi ya pili, wamecheza michezo 8, wana pointi 18. Raja Casablanca wako nafasi ya 4, wakati RS Berkane wako nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi ya Morocco. Sasa hao Young Africans wanaanza tarehe 22, ni siku ya Jumamosi, visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex. Sasa mimi nataka nimuulize hapa MZEE wa Saluti, huu uchambuzi ambao na hata wao kama mashabiki kutoka upande mwingine kwamba wamekuwa wakizungumzia, kuna namna wachambuzi wanakwambia Yanga ni kama hawataki kusemwa. MZEE Saluti, mimi nataka nianze na hili swali kwake kwamba ni kweli Yanga hawataki kusemwa, na kama hawataki kusemwa Yanga, yeye MZEE Saluti nadhani Yanga wanataka nini? Kwa sababu kama ni ukweli wameshuka, huo ndio utakuwa uhalisia. Ukiniambia niandike Yanga kashuka hajashuka, mimi nitakuandikia Yanga ameshuka. MZEE Saluti, wewe kwa upande wako tumeona ili ya Yanga kuna muda wanasema, tumeona paka afisa habari Ally Kamwe, sio mbaya kuzungumza, lakini anasema hatukatai kusema, lakini mnatusema kwa makusudi na ipo ajenda maalum inayoandaliwa ili kuwazofisha Yanga.
Yes.
Lakini Yanga hii inasemwa vibaya, Yanga kama vile imekwisha tolewa kwenye mashindano. Wewe kwa mtazamo wako, Yanga hawataki kusemwa au Yanga wanachukia wanavyosemwa?
Okay. Nadhani kitu ambacho kinachobeba taasisi bila shaka ni nadhani CEO. CEO si ndo mtendaji mkuu wa club.
Mtendaji mkuu wa club pale Yanga yuko Andre Mtine Mzambia
Mtine. Yes. Ningemsikia yule akisema hivyo ndo ningejua kabisa huyu ndo amebeba taswira ya nani.
ya Yanga.
Yes, ndo ningesema Yanga hawataki kusema.
Lakini kama kasema Kevo
Hiyo hapana, lakini huwa inatokea timu ambayo inapokuwa kwenye peak ikianza kudrop. Ni ukweli kabisa, mtani wangu alikuwaga kwenye peak.
wa moto
Ndio maana hata katika kundi lilivyotoka nikasema ingekuwa Yanga ile ambao walitolewa na Mamelodi kwa mikwaju ya penati,
South Africa.
ili kundi wangetoboa. Lakini Yanga hii yenye Balakonte, Yanga hii yenye Prince Dube, Yanga hii yenye Andy Bobwa, Yanga hii yenye sijui wakina Dumbia, nakuwa napata wasiwasi. Lakini hayo waga yanatokea timu ambapo inapokuwa ina downfall, lazima maneno ya hivi yatokee sana.
Kwa nini?
Yaani unakuta watu hawataki kuambiwa nini. Lakini kuna kitu ambacho kinachochomoza ambacho si chema zaidi. Sasa hivi vijana wamekuwa kama, yani badala ya kutumia uwezo wako wa kufikiri, unakuwa unaandikiwa script sasa. Fulani anatusema, jamani, embu machawa wale, jamani tumshambulieni huyu. Wametoka kwenye bwana, tumpambe Dube kwanza yeye afunge. Ola. Kupamba na kupamba ola. Sasa hivi script imebadilika sasa katika kuandikiwa script, bwana embu tuwashambulie wachambuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kwamba ni cha kipuuzi, ni cha ovyo. Sasa hata wewe ukisema ndio utakufa. Jenga hoja. Mfano, nilipigwa vita sana mimi binafsi siku ya Simba Day, siku ya kwanza kabisa takriban mwaka juzi sijui, niliwaambia Willy Essomba Onana, huyu hapana, hii sio mali. Watu walipiga vita, lakini nikawaambia nyie mnapopiga vita mnajua nawaambia kwa sababu gani? Haya, tupe sababu. Nikamwambia huyu ni too much sluggish. Yaani too much sluggish ni mtu ambaye Skud Makudubela nadhani ulikuwa unaona anavyocheza. Mara michuga mpande ya mpira, mara end product hakuna.
Mambo mengi.
Sasa wachezaji wa namna hii, mimi sio design ya washabiki wao wanachama wa watu wa hivi kwamba wako pamba tu hadi unaona.
Sio muumini wao.
Na mimi sio mtu wa kwamba naambiwa Jobe ni mali alafu niseme kweli Jobe ni mali.
Kweli ni mali.
Ni mimi sijui ni sio mtu ambaye niwaambia atapita wapi Samson Baraka Mbangula, hapa tuna Babakar Sarr kamkaba Ronaldo. Sasa sio mtu wa namna hiyo, tujibiane kwa hoja. Lakini sasa imeonekana sasa ni ajenda kwamba na hii ni kama ni fursa kwa watu wanapopewa ile script, kuna vijisenti wanapewa.
Sasa nyinyi mmeibua ajenda, mnaisema Yanga. Tena sio kuisema Yanga, maanake mtu kukusema jambo moja lakini mnaisema Yanga vibaya.
Si kitu ambacho kipo duniani, lazima kisemwe.
Mnaisema Yanga vibaya. Juzi Godi Yanga alikuwa anafanya interview pale, nilimsikiza kwa makini, aliongea paka kwa hisia, maanake mtu akiwa anaongea kwa hisia utakuwa unanielewa.
Yes.
Yuko serious sana, anasema kwa nini kila siku ni Dube tu wakati nchi hii kuna mchezaji anacheza vibaya kama Steven Desse Mukwala, lakini hamumuongelei Mukwala, kutwa mko na Dube.
Nilimsikia. Hey. Nilimsikia vema sana. Unajua mchezaji anazungumzwa kutokana na ubora wake.
Sahihi.
Sasa ubora wake unapokuwa kitu ambacho anakuofa alafu hakuofi, muda unakwenda, lazima huyo azungumzike sana kuliko mchezaji ambaye alikuwa afanyi nini, hazungumzi. Kwa nini watu tunamsema Dube zaidi kuliko Mukwala? Mukwala ni mchezaji tu amekuja, amecheza ligi Tanzania, bado sio mtu ambaye anasikilizika sana. Lakini Dube amecheza Azam takriban misimu minne kama sijakosea, minne mitano. Katoka hapo na jinsi walivyokuwa wanamtegemea atafanya vizuri. Alipitia wakati mgumu pia msimu uliopita, takriban mechi 9 bila goli. Akaanza kufunga, akagain momentum. Msimu huu siku mbaya zimekuwa kazini, inawezekana na inatokea kabisa kwenye nani. Sasa mtu kama huyu tunatakiwa tumueleze. Tunamsema kwa sababu uwezo wake tunaujua, huu sio uwezo wake. Tukubali kama amedrop, lakini sio kukimbilia kwamba fulani anamroga. Hiyo hapo ndio. Kwa hiyo kitu ambacho kina nini lazima tunani tumzungumzie.
Mbaya
Stephane Aziz Ki alikuja wa moto hapa. Kuna wakati alikuwa na siku mbaya kazini, tukasema hapana, hii sio kiwango chake.
kiwango chake.
Lakini baadaye si amecheza vizuri, kacheza vizuri, kacheza vizuri, akaanza kufunga huyo. Kwa hiyo watu tujibizane hoja kwa hoja. Yes, ukiniambia nini unipe hoja, na wewe tetea hoja yako, uisimamie hoja yako. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba mtani wetu bwana, juzi nilipokuwa naangalia game ya KMC nikawa namtania mtani wangu mmoja, nikamwambia Nimetoka kuiona timu bwana ambayo itamfunga Al Ahly nje ndani. Yeye mwenyewe alicheka sana. Yeye mwenyewe anasema da, kwa kweli tunashinda lakini bado ile timu ambayo sisi tulikuwa tumeizoea bado hatujaiona. Lakini uzuri wa kitu ambacho nachopenda, kuna mtu on air anazungumza vingine, tukiwa naye pembeni na nakwambia kweli tumeshuka.
Anazungumza vingine.
Kwa hiyo watu wa hivi hawanishangazi sana, lakini ni hivyo, ni kweli na mtani wangu fitness level za wachezaji zimeshuka.
Kabla haujaja hapo moja kwa moja, maana kuna siku nilikuwa nasoma comment moja kwenye video moja nilifanya na wewe. Kuna jamaa mmoja alikuwa anasema miongoni mwa vitu anavyopenda kumsikiliza Mzee wa Saluti, jamaa uwaga anachukuaga muda mwingi sana kwa kuelezea, yani hajakaa kishabiki shabiki. Tukiachana na hayo, wewe sasa unavyodhani shida ya Yanga hasa ni nini? Kwa sababu leo jana kuna mchambuzi mmoja nimemsikiliza, sitaki kumtaja jina, kutokana na tunasema protocol.
Of course.
Ye alisema tatizo la Azam huenda sio makocha, kwa sababu Azam hii tunayozungumza sasa iko nafasi ya 11 kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara, kama nitakuwa sikosei, wana pointi 5 kwenye michezo ambayo wamekwisha cheza mpaka sasa, michezo 4 Azam FC.
Ne.
Yule bwana mchambuzi akasema Azam hii tunayoizungumza ni Azam ambayo iko chini ya kocha maarufu sana barani Afrika, lakini si kocha maarufu, ni kocha mkongwe na kocha mwenye mafanikio, miongoni mwa makocha mafanikio sana, nazungumzia Florent Ibenge, kwamba huenda tusishangae hata Ibenge pia akaondoka bila Azam kuwa na kunufai, yani hawajanufaika naye.
Ebe.
Akasema huenda shida ya Azam si makocha tu. Wewe kwa mtazamo wako sasa, shida ya Yanga hasa ni nini?
Shida ya Yanga hasa mtani wangu ni uwezo umeshuka. Fitness level ya wachezaji ipo chini.
Imeshuka.
Na hata mechi ambazo nilizokuwa mimi ni mdau wa mpira, ni stakeholder, huwaga naona mechi zote. Yes, maanake hata Mbeya City icheze na Mashujaa nikiwa na muda naangalia kwa sababu na kitu naandaa.
Unaangalia.
Ndio maana sasa hivi tuna forward ambaye anaongoza kwa magoli NBC sasa hivi. Nikikwambia ni nani utaanza nani? Kwa sababu tumezizoea Simba na Yanga, lakini sasa hivi ni Paul Peter Kasunda JKT.
Nani? Wa JKT.
Lakini mtu ukimuuliza yani hawezi, kwa sababu watu wamebezi kwenye hizi Simba na Yanga.
Sahi.
Lakini sana sana mimi ni mtu wa mpira, ndio maana hata mwakani nataka nianze kujifunza mambo ya ukocha.
Kila la heri na.
Yes. Kwa hiyo tunaposema kwamba fitness level ya wachezaji imeshuka, tunaangalia game hizi ambazo mtani wangu anacheza. Anacheza kwa maarifa yapi na mfumo wake ni upi na timu je inasogea? Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya ile kina Uchizi Vunga ile.
Silver Striker.
Kwa tunaangalia mpira, nikasema bwana naona labda tu timu tuipe muda, lakini kwa kocha kwanza tulianza kuambia bwana huyu kocha naona kocha mwenye viwango vidogo. Sasa watu wa kupewa script yao wakaja mbio, nyie mnatuchafua na mimi na uzuri waga na screenshot yale maneno yao pap, alafu na post tena ta kocha wa mwaka wa mbele.
Kocha wa mwaka wa mbele.
Baadaye akaondoka. Lakini ikaja mechi ya hapa, timu ilishinda, lakini bado ukawa unaiona bado ina struggle. Ikaja mechi ya Pamba na wao wa Malawi.
Mechi ambayo alicheza na sawa.
Ikaja mechi ya Pamba kama sijakosea, timu ilishinda pia magoli 2, lakini bado uwezo ule tulikuwa tunaona yani ni mchezaji mmoja mmoja. Pacome Zouzoua ndio mchezaji ambaye ana performance nzuri sana, asilimia kubwa kwa anavyo.
Kwenye kikosi cha Yanga.
Tukaenda kuangalia game ya Mbeya City the same, tukaona Mbona mambo ni yale yale. Kuna watu wengine wakasema uwanja mbovu. Sasa nikajiuliza uwanja mbovu kwani timu moja ndio ilikuwa inacheza, si timu zote? Yes. The same tukaja kuangalia mechi ya hii ya juzi ya KMC, timu inashinda kweli, lakini unaona pattern zile bado.
Dhidi ya KMC,
Ina maana timu, uwezo wa mchezaji binafsi, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio una determine matokeo, lakini sio teamwork kwamba hii ni solute tuna plus na solvent tunapata solution.
lakini sio timu kwa ujumla.
Hilo hakuna. Ndio maana nikapata wazo nikasema, mbona naona kocha aliondoka na kocha huyu kama falsafa ni moja, yani kama ni aki na ukwa, umeshaona.
Zinafanana.
Kwa hiyo sababu ya kusema timu imeshuka ni hivyo. Angalia utengenezaji wa mabao, timu inakuwa haitengenezi mabao ile kwa kiasi kikubwa. Angalia hata mabao yanayofungwa. Kuna mechi ya Mtibwa walishinda magoli mawili, timu haikucheza vizuri sana, lakini magoli yaliyofungwa ni magoli mazuri sana, lakini ni magoli ya ufundi wa mchezaji binafsi.
Walishinda magoli mawili.
Hapa mbali imo, Ecua akapiga mbali imo, unaona magoli ya mchezaji binafsi binafsi. Kwa hiyo unaona kwa mazingira haya
Mechi ya Mtibwa goli alifunga Mohamed Hussein na Celestine Ecua, uwezo binafsi ule.
Mohamed Hussein na yes, uwezo binafsi, lakini tulikuwa tumezoea Yanga walikuwa na playmaker, yani Azizi akishika mpira, jamani mkabeni huyo.
Lile eneo la juu pale akifika kwenye zone ile ya timu pinzani.
Alikuwa anajua kupiga pasi za ndani, au kama akiona maamuzi ya kupiga pasi anavugumiza. Ndio maana akishika mpira, jamani mkabeni huyo. Kwa hiyo ina maana alikuwa ana uwezo mbili, technical na Mo Doumbia tunamuona ni mchezaji mzuri, lakini bado pattern hazijakubali.
Yuko Modumbia pale.
Ndio maana nakwambia fitness inapungua. Leo hii Mo Doumbia ana mechi 12, 11, 12. Hana assist na yeye ni playmaker. Hana shoot on target, ana shoot off target 5. Dribbling ndio. Kwa hiyo unaona kabisa chance created 0, goal 0, assist 0. Na ni mchezaji mzuri, lakini ndio maana nakwambia mpaka timu itapoingia kwenye fitness yake ambayo tunaijua ndio mambo yatajipa. Lakini kwa nini nakwambia tena mtani wangu ameshuka? Kwa sababu gani? Kipindi cha nyuma Simba Sports Club tulikuwa tukifanya usajili, tunafanya usajili wa wachezaji wengi, wanaingia kwenye mfumo wa wachezaji wawili, watatu, aidha mmoja. Mnafanya tena usajili hivyo hivyo. Kwa hiyo timu ikawa kama inapata hasara hivi, kwa sababu tuliwasajili wachezaji unakuta akai muda mrefu. Perfect Chikwende alikuwa mchezaji mzuri, lakini mfumo haukumkubali.
Ukamkataa.
Duncan Nyoni the same, sijui akina Junior Lokosa hatukumuona kabisa hata nani.
Junior Lokosa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kabisa kinaonekana. Lakini sasa hili bundi nadhani limehamia sasa kwao katika usajili ambao waliosajili
Kwa mchezaji gani ambaye amewalipa mpaka sasa kwa wewe unavyoona, au wachezaji gani?
mchezaji aliyowalipa hata mmoja bado, kwa sababu huwezi ukasema mchezaji ameulipa kwa mechi tatu, ila walau unasema katika usajili ambao ameusajili mchezaji ambaye anakaribia kuingia kwenye mfumo, anakaribia kuingia kwenye mfumo ni huyo huyo Mo Doumbia. Lakini katika huyo huyo Mo Doumbia bado ana siku mbaya kazini, katika kazi yake, yani sluggish nyingi. Kwa hiyo unaona hata timu ambayo ilikuwa inacheza juzi, hawa walikuwa wanacheza tu, yani mtu huyu katoka Temeke nini nini
Bado nimemwona hata ule uwezo wa kukana mpira pia amekuwa na ukosa, ni kwamba umemgusia Stephen Aziz Ki. Nakumbuka kipindi yuko Yanga ilikuwa akiwa na mpira mguuni kuuchukua, labda umchezee madhambi, labda umchezee faulo, lakini akiweka kwenye ile mpira kwenye ile mguu wake wa kushoto uchukue.
kuchukua ni mcheze rafu.
Kitu ambacho umeona tofauti kwa Mo Doumbia ni kwamba na ni kama pia wachezaji pia wamekuwa wanamjulia kwamba wewe usipate shida, mguse tu kidogo, anatoka kwenye njia na kuachia mpira, unakuwa umevuruga lile shambulizi. Lakini ni miongoni mwa Mo Doumbia ni miongoni mwa wachezaji kwenye ligi yetu wana akili kubwa sana na IQ ya mpira.
Of course ndio maana hata siku moja,
Yaani kuna muda unaweza kusema idea alionayo anachotaka kukifanya kitu kimoja kikubwa sana, lakini hakitokei.
yes of course, ndio maana hata siku ya kwanza nikamwambia kabisa, da, huyu mchezaji bwana ni mchezaji mzuri. Siku ile ilikuwa ni dabi ya Kariakoo hiyo.
Kuna wakati mmoja alimsumbua sana Alassane Kante mpaka Kante akafanya nini?
Akamkumbatia.
Akamkumbatia hivi. Ana maamuzi, ndio maana nikasema mliwahi kumuona Haruna Niyonzima anavyocheza? Mliwahi kumuona Rally Bwalya anavyocheza? The same kama anafanana fulani. Yani leta nipe nikupe, leta, yani hakai, ni mwepesi hakai na, ila sasa maamuzi end product yake ndio inakuwa haimlipi, ila sijamkatia tamaa, yule ni mchezaji mzuri.
Ni mwepesi kwanza, hakai na mpira.
Kwa hiyo unaona katika usajili ambao ameusajili ni yeye peke yake ndio unaona walau anakuja kwenye mfumo kwa wachezaji wa kigeni, walau anakuja kwenye mfumo, lakini bado ile bado wa kusema kwamba tunamtegemea katika swala la nani
Kundi lao sasa. Kundi la Yanga lina Young Africans wenyewe, wako National Al Ahly, wako nawazungumzia FAR Rabat, lakini wako JS Kabylie kutoka Algeria. Tunazungumzia Waarabu watatu. Make kuna ile kauli moja wanakwambiaga, wanakwambia mtu mmoja ndani ya mtu tatu ndani ya truck moja.
ndani ya track moja.
Kwa hiyo kuna Al Ahly ni Mwarabu huyo, JS Kabylie ni Mwarabu, Al Ahly anatoka Misri, JS Kabylie anatoka Algeria, alafu FAR Rabat anatoka Morocco. Hawa wote wanamtazama Yanga ambaye yeye ndio peke yake anatokea ukanda wa huku Afrika ya Mashariki. Hilo ndio kundi la Yanga. Hebu tuiangalie nafasi ya Yanga kwenye hili kundi kwanza. Nafasi yake kwanza, afu tuje tumalizie na uwezo alionao Young Africans.
Nafasi bwana, mtani wangu Matuko Nyungu, niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La.
Lakini binadamu usimkatie tamaa.
Of course. Kuna wakati bwana tunawacha mpira nao uzungumze. Yes.
Kwamba mpira una maajabu yake. Kuna siku 10 kutoka leo kwenda kuna mechi ya kwanza ambayo itatupa idea kwamba Yanga kwenye hili kundi watakwenda ama wanabaki.
Lakini tu kwa summary fupi, ligi namba 1 Afrika ni Egypt, ni Misri huko, na kuna timu kutoka Misri Al Ahly.
Misri.
Ukiacha Real Madrid inafuata Al Ahly kwa mataji mengi duniani, sio Afrika.
Sahi kabisa.
Kwa hiyo huyo kwenye kundi unamweka mbali kabisa.
Kwa hiyo na Ahly huyu amekuwa akicheza na hao kina Juve, kina nani, ni kitu cha kawaida kwa
Ndio nilikwambia kwenye kundi kuna mmoja, vitu vya kawaida. Kwa hiyo kwenye kundi yani japo hajacheza mnamweka mbali kabisa. Sasa mnabaki sasa ligi namba 2 ni kutoka Morocco. Morocco yuko pale FAR Rabat.
FAR Rabat.
Ligi namba 3 ni kutoka Algeria. Algeria yuko pale JS Kabylie. Ligi namba 4 ni kutoka Tanzania, yupo Yanga. Kwa hiyo tu kundi lenyewe linakuonyesha tu kabisa wa kwanza nani, wa pili nani. Unaona? Kwa hiyo tusipepese macho bwana. Siwezi kusema kwamba mtani hawezi akavuka totally 100%, ila kuvuka kwa mtani kuna asilimia chache sana. Yaani katika 100% ana 10%. Na mind that, mimi bwana katika imani yangu nasema inna ahada kana mas'ula, ukiahidi utimize. Mtani akivuka ili kundi nakuletea mimi mwenyewe shilingi 50,000. Maana yake nikikuahidi milioni ni uongo. Mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga.
Yaani hii clip mimi naitunza hii.
Of course naishi kwenye nyumba ya kupanga, ningekuahidi milioni nitakuwa nakudanganya kama wengine wanaopenda sifa. Ila uwezo wa shilingi 50,000, I swear to my own God, mtani wangu akivuka ili kundi mimi nakuletea mwenyewe shilingi 50,000 bwana, hii kama zawadi na hongera kwake, kwa sababu kundi alilopo ni gumu, ni gumu kwake. Ila angekuwa Simba katika kundi lile, lile lilikuwa ni la kawaida, kwa sababu haya mambo tumeshayazoea, yani ya kufuzu. Kwa hiyo unamuona Al Ahly katika kundi lake tu lile lile kundi, watu wote watatu wameshawahi kuchukua ili kombe la CAF.
Sahi.
Lakini sasa ni mmoja tu ambaye ni mtani wangu ndio hajawahi kuchukua. Lakini sasa katika kundi nilikwambia likitoka kundi pap, lazima uangalie favorite ni yupi na underdog ni yupi. Kwa hiyo kundi lenyewe linaonyesha tu kabisa mtani wangu ndio mnyonge wa kundi.
Kwamba kwenye hizi timu tatu kwamba FAR Rabat, Ahly pamoja na JS Kabylie wote wanawaza wachukue 6 kwa Yanga.
Yaani kila mmoja anamwazia bwana, Ngoja tuchukue, kwa sababu mipira kwanza ya kafu huwaga kwanza ina fitna fulani.
Yeah, sure.
Tupo kwenye kanda tofauti, kuna WAF, kuna UNIFFAC, kuna CECAFA, kuna COSAFA, kuna UNAF. Sasa hizi timu zinazotoka UNAF, Algeria, Morocco, Tunisia, Egypt, huwa zina mambo. Tunisia of course, yani unakuta yawezekana ukawa nani halali ukanyongwa.
Wanaijua fitna ya mpira.
Yes, kwa hiyo kwa namna yoyote ile namuona mtani wangu hivi atafuzu vipi? Yani waga na wasiwasi hata pointi 5 hivi huyu atafikisha kweli? Na wasiwasi, lakini kikubwa ni kwamba nafasi yake ni finyu, lakini anaweza akafuzu, lakini kwa asilimia chache sana kama ataachana na kiburi hichi cha kuwapa watu script watukane watu, kukataa kuambiwa ukweli, hiyo litamkuta baya sana.
Kwenye hizi siku Kwamba ni uhalisia ni kwamba Yanga performance yao imeshuka, lakini kwamba na ndani yake ni kama wanakuwa na ujeuri wa kugomea kile kinachosemwa kwamba wameshuka.
Of course. Of course, ndo maana nakwambia ingekuwa wakati Yanga ile inatolewa na Mamelodi kwa penati, ningekwambia ili kundi hapa mtani anapapatua, yani 50 kwa 50 hapa anaondoka.
Anatoboa.
Lakini walau hata ningesema hivi mtani wangu huyu ingefikia hata dirisha dogo angesajili hii angefuzu. Lakini ukija kuangalia ewa kiungo Musa Bala Conte, nakuwa napata wasiwasi. Kiungo sijui Lassine Kouma, wachezaji wa nje ambao wamesajiliwa lakini bado. Kwa hiyo ukimsajili mchezaji wa nje alafu hapati nafasi, hesabu huyo ujua yani kama usajili huo umefeli. Kwa hiyo in short mtani simuoni kabisa akivuka kwenye
Toka umeanza kumtazama kocha wa Yanga Pedro Goncalves toka alivyotambulishwa pale na msaidizi wake anaitwa Felipe Pedro.
Pedro. Yes.
Kitu gani kikubwa sana amekuonesha cha utofauti toka alivyokuja na alivyojiunga na Yanga?
Bado Yanga naiona ni ile ile, haichezi.
Toka iliyoachwa na Romain Folz.
Yes, ni kama yani ni kama haki na kama haki na huko hivi, yani timu itengenezi nafasi, mchezaji kila mtu anacheza jinsi ambavyo anajua yeye, lakini pia katika mifumo hii ya kucheza timu inaonekana kila mmoja anataka apewe mpira, ila kutafuta mpira inakuwa ni ngumu.
Kama Folz bado yupo.
Kwa hiyo unaona hapa labda tusubiri, wanakwambia acha inyeshe tuone panapovuja. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ali Kamwe kama ananisikia anisaidie kupata tiketi. Uwezo wa kujilipia tiketi ninao, kupata tiketi ya VVIP kule niende nikaitazame mechi ya Al Ahly.
Yaani nikajua unataka kwenda ni Amani.
Si ndio nyuma amani, ina maana napoongea na yeye anihakikishie usalama, kwa sababu hawa jamani watu wakorofi sana, kwa sababu huko yatatokea ukisikia smashing Al Ahly bwana ni timu katili sana, yani wanavokuja hivi kama nyuki. Sasa
Juzi kwenye mchezo wa ligi kuu ya Misri, kuna kombe alikuwa anacheza dhidi ya
Cleopatra,
ni Cleopatra, wameshinda kwa magoli 2-0.
yeah.
Performance yao waendelea kudominate performance yao ile ile ambayo tumeizoea. Huwa hawatoki sana Al Ahly kwenye ubora wao.
Yes, Al Ahly hata katika haya mashindano ya CAF, mechi za preliminary na mechi za makundi kunakuwa kuna approach zake kabisa tofauti. Mechi za makundi na mechi za robo finali ndio tofauti kabisa. Ndio maana unaona ili Al Ahly alipangiwa na Aigle Noir, timu kutoka Burundi. Burundi timu Al Ahly akashinda 1-0 kwa Mbinde. Sasa hicho hapo ndo watani zangu wanakuambia Aigle Noir timu gani ilikuja hapa tu ikafungwa goli nyingi kwenye Simba Day sijui nini. Al Ahly papatu papatu nini. Nikamwangalia. Kwa hiyo mimi nikauliza tu, je, una uhakika KMC mlivyoenda kucheza majuzi juzi hapa ile approach ndio mtaenda kucheza na Al Ahly vile? Kwambia daktari Anampa dozi mgonjwa kutokana na ugonjwa wake, na ndio Al Ahly jinsi ipo hivyo. Kwa hiyo niseme sasa hivi kutakuwa kuna smashing, yani kutakuwa kuna maafa makubwa sana hasa ya kimpira. Maana
Okay, kundi la Yanga timu gani ambazo unazipa nafasi ya kupita kwenye Ahly, Yanga, JS Kabylie pamoja na FAR Rabat?
nitoe nadharia. Yani sipepesi macho tu kutokana tu na ubora wa ligi jinsi ulivyo. Moja na yule ndo nampa namba moja. Lakini pia AS FAR Rabat ni timu ambayo tena naiona ligi yake ni namba 2 na ninampa nafasi ya kufuzu. Yes, kwa hiyo ina maana hiyo AS FAR Rabat na huyu JS Kabylie ndio wataumana sana nani hao awe pale. Ila mtani wangu kumuona kule,
Kwamba FAR Rabat atakuwa anaumiza kichwa kwamba huyu JS Kabylie ndio ambaye anaweza akanizuia nisiende mimi.
Of course, kwa sababu katika kundi la mtani wangu, katika kundi la mtani wangu yeye ndio mnyonge wa kundi ni yeye.
Hamwangalii Yanga.
Unajua bwana, hata hii JS Kabylie jinsi ilivyo sasa hivi wamebadilika. Ndio maana pale kuna Benchika kama sijakosea. Lakini pale kuna Arthur Bada yule aliyokuwa anacheza nani?
Hasa baada kutoka Singida, lakini pia wanaye Babacar Sall wa moto sana, panga pangua kwenye kikosi cha JS Kabylie sasa hivi.
Yes. Yeah, of course. Timu ile ilikuwa yani inafanya vizuri lakini sio kwa ukubwa wake.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ina maana waziri mwenye dhamana wa Algeria, waziri wa mambo ya ndani kama sijakosea, ndio alipewa timu ile awe kama mlezi. Kwa hiyo na yeye akaweka feasibility studies bwana, ili tuende tunapotaka tunahitaji tufanye reshuffle ya kikosi ili tuende katika mambo ambayo tunayo yatarajia. Kwa hiyo naye unamuona kwamba anataka hili kundi, naye tunataka afuzu. Ndio maana namuona mtani wangu ndio mnyonge wa ile kundi. Na wala lakini haimaanishi kwamba underdog hawezi akashinda mechi. Yani underdog anaweza akashinda mechi, lakini kwa ukweli ambao usiopingika, mtani wangu ana kundi gumu, lakini yeye ndio mnyonge wa kundi, lakini ajipange tu na mwaka ujao. Ni hivyo.
Kwa hiyo ile kauli ya Engineer Hersi aliyoitoa kwamba malengo yao ni makundi.
Yule jamaa na akili kama siafu yani. Sijui kama alikuwa anajua kinachofuatia mbele. Na washabiki wakija
Lakini si watu waliona ni kama mind game, kwa sababu mwanzo alisema mwaka huu mtakwenda kuiona Yanga ambayo hamkuwahi kuiona, na Yanga iliyosajiliwa mwaka huu ni Yanga bora kuliko Yanga zote zilizowahi kupita.
nani kasema wewe? Nani kasema wewe?
Lakini alipoulizwa malengo yao kama timu akasema ni group stage.
Mjanja, yani timu haiwezi ikawa timu unaenda katika mashindano ya CAF tena makundi, alafu kasema mimi bwana nani yangu ni kufika makundi tu. Unaona? Yani ni kwamba amewatoa watu meno. Yani wale wakina Kevo, wakina Sekeli wametolewa meno na kiongozi wao kwamba sisi tunaishia makundi, wametolewa meno afu wamepewa nyama watafune. Umeshanielewa concept yangu? Yani kwamba makundi tukidrop, wazee wa script watasema kiongozi wetu alisema sisi mwisho makundi hatumdai. Lakini kwa watu wanaojua mpira tunajua au ni uongo, hii janja ya nyani kula hindi bichi. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Yes. Kwa hiyo timu kubwa malengo yake yanakuwaga makubwa, aim high. Yes.
Sawa. Kwa hiyo hata kwenye huu mchezo wa kwanza ambao Yanga anakwenda kucheza na FAR Rabat Jumamosi tarehe 22, kwa sababu anaanzia visiwani, anaanzia nyumbani, Yanga atakuwa nyumbani tarehe 22 dhidi ya FAR Rabat.
In short bwana, mtani wangu ana mechi, yani takriban mechi zote ni mechi ngumu.
Ni ngumu.
Kuachana tu na mechi za uwanjani, hata logistic ya kiusafiri tu ni logistic ngumu sana. Si unajua unapoenda Egypt hauendi moja kwa moja yani. Dubai, Egypt, au unaenda sijui Uturuki, Egypt. Ukienda Algeria the same, Dubai au Uturuki unarudi. Ukienda Morocco the same, hivyo hivyo.
Morocco.
Kwa hiyo logistic ya kiusafiri ni ngumu, logistic ya kinani ya kimechi bado ni ngumu.
Bwana, mimi ngoja tumalize na hili. Mpaka sasa umeshavitazama vikosi vya Simba na Yanga. Nitajie wachezaji watano ambao unaona wanaingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja. Nitajie wachezaji Watano wa Yanga ambao wanaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa wewe ulishawatazama mpaka sasa, unaona kabisa wachezaji hao wakitolewa Simba leo kwa Yanga hii wanaingia moja kwa moja, na wachezaji hao wa Yanga hawa wakiingia pale Simba wanaingia moja kwa moja.
Kwa Of course Pacome Zouzoua anaingia. Yes, hiyo ni fantastic.
Kikosi cha kwanza.
Kikosi cha kwanza kabisa anaingia. Lakini sasa wachezaji nao wamekuwa kutafuta tafuta lakini goalkeeper pia anaingia.
Djigui Diarra,
Yes. Lakini bila kusahau Mohamed Hussein bado, yes, bado anaingia, yes.
Zimbo.
Kwa hiyo mimi kwangu naona ni hao.
Umepata watatu kwenye watano niliowataka mimi. Mabeki wakati pale labda kuna mtu
Na beki wakati of course hadi Ibrahim Ahmad, yes, beki mzuri. Yes, japo kuna mistake ya nidhamu, kutokulinda usalama wa mtu, lakini pia ni beki mzuri. Nadhani kwangu ni hao.
Kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga.
Hapo ndo usiongee kabisa, yani hata makofi naweza nikakupiga. Usitaje kabisa.
Yaani eneo la ushambuliaji la Yanga hatupati steka. Hatupati steka.
Kwa teka mijasho nateka bouncer.
Eneo la ushambuliaji la Yanga hatupati steka ambaye ukimtoa pale ukimpeleka kwenye Simba hii anapata namba.
Tuheshimiane shekhe. Shekhe tuheshimiane, tuheshimiane kabisa. Kwa hiyo shehe
Maana pale kuna Prince Pombe Dube na kuna Tembo Andy Bobo Boyeli.
Tembo ni Harmonize. Tuheshimiane shehe, tuheshimiane. Lakini kwa hao kwangu naona
Simba ambao wachezaji watano ukiwachukua wanaingia Yanga bila kupesa macho leo wanapata nafasi.
Jonathan Sowah kwangu naona anaingia. Maana mifumo inatofautiana. Ukitaka kucheza double, ukitaka kucheza nani, Jonathan Sowah anaingia.
Ndio sahihi.
Lakini pia Ahoua
Jean Charles
anaingia kwa sababu huwezi ukawa mchezaji ambao umefunga magoli mengi alafu
Ukakosa namba.
ukakosa kuingia kwenye mfumo huo. Anaingia. Lakini pia Morris Abraham anaingia of course.
Kwa Yanga hii. Du,
Elie Mpanzu Kibisawala na kupitia wakati mgumu anaingia.
Sawa. Watatu hao.
Yes. Nabi Kamara, yani huyo ni anaingia cubic. Kwa
Yanga hawana kiungo kama Nabi Kamara.
wanampata wapi? Kwa sababu yule ni versatile player.
Du.
Namba 3 anacheza, namba 6 anacheza, namba 8 anacheza, 10 anacheza, 11, majukumu yote anayopewa na mwalimu ana nani. Kwa hiyo
Kibongo bongo wanamuita Kilaka.
Kiraka anacheza, Shomari Salum Kapombe anacheza, anaingia kikosi cha kwanza, mchezaji ambaye anakaribia kupigiwa kura na nani?
Kikosi cha kwanza cha Yanga hii. Tuzo ya CAF.
Wewe acha masiala. Lakini pia Rushine De Reuck
Sita hao.
tena wao wanazidi, sio?
Ambao wanaingia kikosi cha kwanza cha Yanga.
Mbona nazidisha tena? Nazidisha sasa, imekuwa nazidisha. Yes, anaingia. Kwa hiyo ni hivyo, na hii yote ni kwa sababu mwalimu wetu amekuwa anatoa nafasi kwa wachezaji. Usajili huu wetu asilimia kubwa fulani kacheze.
Juzi mechi ya JKT aliwa surprise watu kumweka nje Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, kamweka nje Jonathan Sowah.
Yes, ndio maana nimekwambia mwalimu anafanya vizuri kwenye plan B. Plan A anaonekana, ndio maana alimweka Mpanzu nje. Mpanzu tangu mechi ya Stellenbosch mpaka ile ya juzi tulikuwa hatumuoni Mpanzu yule, mara anachenga yake fulani ile anafanya anarudi huko. End product ilikuwa yes.
Haipo.
Kocha akaona subiri waangalie wenzako na kuonyesha mfumo jinsi naotaka kucheza, na alivyoingia akafata matarajio yale ambayo kocha anataka. Ndio maana mechi ilivyoisha mwalimu alisema kipindi cha kwanza sikuridhika, ila kipindi cha pili niliridhika kutokana na wachezaji wengi ambao niliowapa majukumu walifulfill majukumu ambao niliwapa mazoezini, unaona. Lakini the same Jean Charles Ahoua amekuwa anapoteza pasi nyingi sana. Msubiri uone.
Lakini alivyoingia alionyesha uhai fulani. Alivyoingia pia Morris katoa pasi ya goli. The same Kibu Denis alikuwa anao, akatoka akaingia. Kwa hiyo unaona substitution zake zinaonyesha kitu fulani. Substitution ya Mpanzu imeleta goli, substitution ya Soa imeleta goli, substitution ya Morris Abraham imeleta goli. Lakini walivyocheza kule na Nsingizini, substitution ya Kibu Denis ikaleta goli. Unaona? Kwa hiyo ni taswira kama hiyo. Ni kocha mzuri sana. Na maana wana Simba tumpe support sana kabisa. Naona ni manager mzuri mno. Yes, kikubwa tu maanake vilabu vyetu navyo vina mambo ya Kiswahili Kiswahili. Tumwachie afanye maamuzi yake mwenyewe.
Asiwe anakuja kwenye uwanjani pale kakaa kwenye benchi ana kinyongo.
Bongo unaweza ukapangiwa nani.
Bwana, tumemaliza mechi yenu ya kwanza nyumbani mtakuwa dhidi ya Petro Atletico kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, kama nitakuwa sikosei, kwa sababu Yanga anacheza Jumamosi ya tarehe 22, nina hakika tarehe 23 siku ya Jumapili Simba Sports, nyinyi ndo mnaanza, maana tarehe 21.
Sisi ndio tunaanza. Yes, 22. Unajua nani ya CAF wamepanga 21 mpaka 23.
23 sahihi.
Lakini katika hizi wanavyotangaza kwenye ma TV inaonyesha Simba tarehe 22, mtani wangu tarehe 23. Kwa hiyo bado hatujapata nani. Kwa hiyo mimi nafuatilia kupitia
Sawa. Mnaanzia nyumbani dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Matokeo bwana, na hizi clip wanasema muogope sana Mungu na teknolojia.
na teknolojia.
Hiyo mechi hiyo Petro Atletico yuko kwenye jimbo la Benjamin William Mkapa.
Yes.
Simba yako msimu huu umekwisha itazama hiyo mechi.
Nafikiri tunaenda kushinda mechi. Nafikiri tunaenda kushinda mechi.
Na sababu unazo
Na sio kwa 100%, ila sababu kubwa ni tunautendea uwanja vizuri sana, uwanja wa Benjamin Mkapa.
kwamba mkiwa kwenye uwanja wa nyumbani ni uwanja wa nyumbani kweli.
Ni mechi chache sana ambazo tumefungwa tukiwa Benjamin Mkapa katika mashindano ya CAF. Hasa Jwaneng Galaxy tulifungwa, tukafungwa na Al Ahly, lakini pia tulifungwa na Raja Casablanca kina Hamza Kaba. Yes. Unaona. Kwa hiyo ni timu chache chache sana. Kwa hiyo ndio maana hata katika mzani nitakwambia bado tuna nafasi kubwa ya kutoka na ushindi mechi hiyo. Kwa hiyo na imani tutapata ushindi ndugu yangu.
Sawa bwana, ni mikiki mikiki sasa hii, ama tunasema pazia la CAF linakwenda kuanza ni wiki ijayo tu, manake tuna takribani wiki moja na siku kidogo tu, siku kama 10 tunakwenda kuanza kushuhudia ile michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika bana ni wawili, ambapo yupo kuna Young Africans ligi ya mabingwa, lakini yupo Simba Sports Club. Wakati upande wa kombe la shirikisho CAF Confederation yupo Azam FC sambamba na Singida Black Star. Sasa tunakwenda kuanza kutazama na ndipo tutakapopata picha kwamba timu zetu zimeingia nne. Zitakwenda robo finali ngapi ama mustakabali ama mwisho wake utakuwa ni upi? Kwa hiyo nilikuwepo naye hapa mzee wa Saluti ambaye ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tumezungumza mengi sana kwenye kipindi hiki ambako ulikuwepo na mimi muda wote. Jina langu mimi naitwa Rashid Kasim. Nyuma kamera mtu ambaye amekupa hii picha ambayo kama umetazama kwa muda wote imekupa uzuri sana, anaitwa Edson Luikiza, ndo amekaa hapo fundi mitambo. Lakini ambaye huja subscribe sasa channel hii, ninachokumbusha mimi wewe fanya hivyo, yani kwamba usubscribe inakuwa rahisi kupata zile exclusive interviews, kwa sababu mpaka kufika zile siku ya mechi tunachokifanya sasa tunaangalia hawa wapinzani wa Simba na Yanga, lengo ni kukumbushana, tuone ubora wao, ni timu ya namna gani, lakini viwango vya timu zetu sisi pia kuna kitu hata wewe mwenyewe unakipata kitu kiacha hapo, ni burudani pia, ni sehemu ya burudani manake tunaendelea kudumisha ule umoja, amani, upendo na mshikamano, kwa sababu tunasema michezo siku zote inatuleta pamoja, na ili michezo ichezeke kwa ufasaha, basi amani lazima iwepo. Kwa hiyo tunajikuta tuko pamoja hivi sawa sawia kabisa. Kwa hiyo ni Kajenjere TV. Kwa kufanya hivyo, kama huja subscribe unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mfano ukiingia Instagram, ingia sasa, ukiandika tu pale Kajenjere Media unatupata. Huko YouTube ukiandika Kajenjere TV unatupata.
Lakini kwa leo mimi nadhani tuishie hapo. Ukitufuatilia utakwenda kujionea, tunakwenda kuangalia timu zote mpaka hawa Singida Black Star, Azam FC, watu wanaocheza nao. Lakini Simba tutamaliza hawa Simba na Yanga tutamaliza timu zao zote ambazo wanakwenda kuanza nazo. Simba tumeanza na Petro Atletico de Rwanda ya Angola, wakati Young Africans tumezungumza kuhusu FAR Rabat kutoka Morocco ambao ndio watakwenda kuanza.